Karibu Tuzo Online.
Tunatoka hapo, kama ulivyosema wewe, imeisha hii ligi ya wanaume inarejea, mna mchezo na Mtibwa, lakini ni kama akili nyingi sana ziko kwenye mchezo dhidi ya Medeama, wapinzani wenu tena mnapishana masaa tu, watakuwa wanacheza tena na Wydad Casablanca, Benjamin Mkapa. Mtazamo wako kuelekea hiyo michezo kulingana na matokeo yaliyopita?
Chagua tunaanza ipi kwanza, ya madunduka ya ligi kuu? Sasa ligi kuu, unajua ligi kuu ishaisha, yani ligi kuu tuko mpaka sasa hivi, yani tuko timu nne tu ambao tunaita hawa ni title contenders ambao wanagombania ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Yanga yuko, Azam yuko, Singida yuko na KMC. Yaani leo timu nne za ligi kuu Tanzania bara ambazo zinaheshimika ziko nne tu. Wako nafasi ya tano, wanatokomea huku kwenda chini kushuka daraja. Sio mimi, kwa mujibu wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na hii sio hoja kwa bahati mbaya. Inawezekana ndugu yangu nishakwambia tongea mwanzo wa msimu, makosa makubwa ambayo aliyafanya ndani ya usajili yanaanza kuonesha impact yake taratibu taratibu, ambao mimi naambia nyinyi mko mnielewi, lakini sasa hivi wanaanza kunielewa. Sasa hivi wako nafasi ya tano, na kesho kuomba Mungu inawezekana akashuka tena nafasi ya sita na kuendelea. Hiyo maana yake tunazungumza quality ya wachezaji wao, na mimi nizungumza mwanzo wa msimu na nyie mmeona. Lakini sio hivyo tu, inawezekana Mavara na ndugu zako nyie mkawa muelewi hii changamoto kubwa ambao wameipata kuanzia hapa. Walianza tongea mashindano ya kabingwa. Unajua kabingwa timu ndani ya miaka 30 ya CAF hakuna timu ambayo imeenda hatua ya makundi bila kushinda. Unanielewa sio? Yaani imeenda hatua ya makundi bila kushinda. Ni Makolo peke yake. Kwa hawa wana rekodi mpya ndani ya CAF, imeingia hatua ya makundi bila kushinda. Ndio leo timu katika mashindano hayo yote timu ina goli moja peke yake. Yaani ukichukua Yanga ile Pacome peke yake ana magoli mawili. Ile Simba nzima yote ile, yani ukimwanza Mangungu, ndugu yake sijui Kajula, Simba nzima ile yote wana goli moja. Yani Pacome ni bora kuliko Simba yo. Sasa hiyo ndio ubora wa Yanga Africa na timu nyingi. Sasa hii ni changamoto na hii sio bahati mbaya. Yani timu kwa mujibu wa CAF ukiangalia ndani ya miaka 6 hii, timu ambayo imefungwa magoli mengi barani Afrika ni Simba. Simba 2019 imefungwa goli 18. Yaani ukiacha mwaka jana ambao FC Cotonou imefungwa goli 16, timu ambayo imeongoza kwa kufungwa magoli mengi barani Afrika ni Makolo, wamefungwa goli 18. Haipo. Sasa hawa wengine wanafanisha Simba ilikuwa ni nzuri. Hii imefungwa goli 18, hii imefunga goli moja mpaka sasa hivi katika mechi tatu. Yaani ukisema timu kilaza barani Afrika kwa sasa ziko mbili tu, yani vilaza wako Makolo pamoja na Wydad Casablanca, kwa sababu kwa mujibu wa mitandao ya Algeria ya Morocco pamoja na magazeti ya Morocco ambao wanasema, kuna gazeti inaitwa ile Scorbent ya Morocco limetoa ripoti kwa Wydad hii ndio Wydad mbovu ambayo ishawahi kufanya hivi mwaka 1954. Yaani Wydad ambayo imepoteza ubingwa wa kwao, imepoteza ubingwa wa klabu bingwa, inashinda kuingia tatu ya kwenda robo finali kwa changamoto kama sasa. Hizi ni changamoto ambazo za Makolo, lakini sio bahati mbaya. Bahati mbaya na Mungu alivyokuwa fundi, kundi lao ndo kundi ambao timu yenye vilaza wengi. Yaani ukichukua ASEC ndio bingwa wa kwao wa Ivory Coast, ukichukua Jwaneng Galaxy ni bingwa wa Botswana, yani Makolo ni nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, wapo katika mashindano ya klabu bingwa. Yaani mashindano ya mabingwa nafasi ya pili yupo. Yaani ukichukua Wydad ni nafasi ya pili Morocco, lakini yupo katika mashindano ya kabingwa. Ukichukua makundi mengine yale yote hakuna sifa hizo. Ukichukua kundi la Yanga, Medeama ni bingwa wa Ghana. Unaelewa siji ndugu yangu? Yanga ni bingwa ligi kuu Tanzania bara miaka miwili mfululizo, enda kwa mwaka wa tatu. Unaenda kumchukua na nini? National ni bingwa klabu bingwa, anaenda kucheza na Manchester City. Acha na hivyo, unaenda kumchukua Abizadi ni bingwa miaka minne mfululizo. Yaani kundi la Yanga inaitwa kundi la mabingwa. Ndio maana tafsiri ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiacha changamoto zote kufunga magoli mengi kwa timu ambayo imefunga goli moja, ukiacha na wao kilaza wake, lakini ndio timu ambayo tunasema inaweza ikatia aibu katika taifa hili. Na bahati nzuri umesema anacheza na Wydad. Wale hawana historia ya kuwafunga Morocco, yani wale kwa sababu alikuja Raja Casablanca msimu uliopita atia chuma 6. Unaelewa? Inawezekana kwa umesahau hapa chuma 3 kwa chuma 3. Wamekuja hao Wydad msimu uliopita katika robo finali ametia chuma 4. Yaani hawa na Waarabu hawana, yani wana allergy na Waarabu. Yaani ukimuona Mwarabu wanaona ni kama wamemuona Askari wa kikoloni hivi jinsi wanavyokimbia. Kuwa hawa hawana sifa. Kwanza kuwa hawana sifa kwenda mashindano ya kabingwa kwa sababu sio mabingwa, lakini hawana sifa kwa sababu ndio timu ambayo imeweka historia katika mashindano yote, katika timu zote zile. Timu ambayo hajapata matokeo mwezi wa 11 mpaka 12 ni wao. Yaani katika mechi 8 hawajashinda, hakuna timu hiyo kati ya timu 16 zote ndugu yangu. Yaani ukiacha Wydad ni ubovu wao. Ndani ya mechi 5 wamefungwa mechi 4, wameshinda mechi 1. Hawa ndo wanaongoza katika mechi 9. Unanielewa sijui? Yaani ni timu ambayo ni timu kilaza barani Afrika, ni Makolo afu wanafuata Wydad kwa sababu ndo pipa na mfuniko na wote ndo wako chini wanaburuza mkia katika kundi. Yaani timu ambazo tunasema ukisema timu mbovu kwa mashindano katika timu 16 unakuta ni hao. Na sio kwa bahati mbaya ubovu huo umeanzia kuanzia ligi kuu pamoja mashindano ya CAF pamoja na usajili wao. Ndio maana unakuta mashabiki wa Simba wanashabikia Simba Queens, wanaacha wanaume kwenda uwanjani. Yaani umeona furaha yao ni wanawake kuliko wanaume. Sasa hiyo ni changamoto blaza. Unanielewa?
Wanasema na nyinyi ni kama kuna vitu vimeanza kuwanyima raha hivi. Upangaji wa kikosi cha mwalimu, watu wanalalamika, kuna wachezaji wanaona kama nafasi zao zinapotea na viwango vyao vinaweza kudrop kwa sababu ya kukosa nafasi za kucheza kwenye squad yenu.
Nikusaidie ndugu yangu. Amekuja GAMONDI Master Maestro, si ndio? Ukiacha Simba amepigwa mara mwisho mwaka yes 67, 65, 67 kama sio 67 nice. Yes, Simba apigwa chuma 5, mara mwisho apigwa na mtani chuma 5 nani? Yaani unajua kitu kimoja, nini bahati mbaya nyinyi waandishi mnataka kuwadanganya watu. Yanga ya GAMONDI imemtia mtu chuma 5. Yaani hawa Makolo sio kwa sema wazuri. Yaani wapigwa chuma 5 walistahili kupigwa hata chuma 100 au goli 90 katika mechi pale tarehe 5. Lakini wapigwa chuma 5 mbele ya GAMONDI. Yanga msimu uliopita kuna shinda goli 1-1 na Yanga safari hii ambayo inashinda chuma 5-5, ipi bora? 5 ni bora? Yanga hii ambayo imeingia tu ya klabu bingwa kwa 100% imempiga ile Meleki nafasi ya 17, no, nafasi ya 27 barani Afrika, na Yanga ile ambayo Anabi kwa anashinda kuingia klabu bingwa, ipi bora? Kwa kawaida. Hii Yanga ina pia migoli mingi, mpigwa Azam chuma 3, Simba chuma 5, Asas chuma 5, JKT chuma 5, KMC chuma 5. Yanga hii inaweza kuwa ni mbovu kuliko Yanga hiyo. Yaani haijawahi kuzaliwa katika dunia hii tokea kuumbwe Yanga bora kuliko Yanga GAMONDI. Nyie waandishi msema mechi ya EF kocha aipanga kocha ya pili, nyie mkalalamika sasa kocha ya kwanza. So nyie
Ni wao.
Si ndio? Sasa nyie waambie, yani kocha huyu Lili Maestro, yani kama amemfundisha Messi, kamfundisha Maradona, benchi la ufundi yuko la Argentina, kafanya kazi zote. Ashindwa wa Tanzania. Hawa Tanzania wanaelewa Yanga GAMONDI ndio Yanga bora kuliko Yanga yoyote. Alafu anatakiwa ujue ndugu yangu, sisi ndo wasisi. Unajua sisi ndo waasisi mashindano haya ya klabu bingwa. Yaani timu ya kwanza za Tanzania kucheza mashindano ya klabu bingwa ni Yanga mwaka 69. Timu ya kwanza klabu bingwa kuanzishwa mwaka 98 ni Yanga. Yaani sisi klabu bingwa ni yetu sisi. Sio klabu bingwa, hata chama cha CAF mwanzishi wa kwanza kina Shomvi mwaka 54 na inaitwa watu, mwanzishi wa kwanza ni Mwananchi. Yaani chama cha CAF mwasisi wake ni sisi. Mashindano ya klabu bingwa kuanzisha timu ya kwanza ni sisi. Rais wa vilabu vyote barani Afrika anatoka kwetu sisi. Msemaji wa vilabu vyote barani Afrika anatoka kwetu sisi. Yaani msemaji wa mashabiki wote barani Afrika ndo mimi. Si unanielewa? Yaani mimi ndo mwenyekiti wao. Kwa mimi hapa nazungumza kwa niaba ya vitu vyote. Kwa Yanga hii ndo bora kuliko Yanga yoyote ambayo hajawahi kutokea. Mtu hata kwambia, mwambie chukua Yanga hii ya mechi 5 na Yanga hii ambayo anafanisha hii haijawahi kutokea. Sio Tanzania tu, tumevunja rekodi ya Man City 2008, 2018. Unanielewa? Yaani goli 27 haijawahi kutokea, ni zaidi ya Yanga hii. Sasa unafanisha Yanga hii na timu gani ndugu yangu? Unanielewa? Huo ndio ubora wa Yanga. Ndio maana leo mwamuona wao ubora wao wamemwambia Aishi hata kusafiri wamemnyang'anya asafiri. Unaelewa sasa? Yaani Aishi, yani Ayubu ni bora asafiri aende kucheza, lakini Aishi tongea chuma 5. Yuko kwao pale Mbagala.
Wao wamemnyang'anya tiketi.
Passport sasa tiketi. Yaani passport usilete kabisa, ni ukae huko. Wewe Yanga famasi hala nini? Sisi hawa kama unawezekana ulikuwa mdogo sana. Mwaka 92 mashindano ya of course ya inaitwa Afrika Mashariki na Kati yafanyika Zanzibar. Ulikuwa mdogo.
CECAFA.
Yes, Makolo alikuwa mabingwa.
Kagame Cup.
Unaelewa? Sio Kagame si juzi. Afrika Mashariki na Kati zamani kabisa ilikuwa kuchukua Uganda, yani Sports Kavila, hata challenge ya juzi.
Challenge Cup.
Ilikuwa inaitwa mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, klabu baadaye ilitwa Kagame. Makolo walikuwa mabingwa, inawezekana kwa ni mdogo. Mwaka 93 wakafanyika Uganda. Unaelewa sio? Wakabuza mkia, ni kama sasa hivi wanapobuza mkia mashindano ya kabingwa. Yaani kubuza mkia kwao ni kawaida. Bingwa na kwa Yanga mwaka 93 hiyo. Sasa ni watoto wadogo sana mfuatilie hivi vitu. Yaani Yanga na kuwa bingwa, hao wanabuza mkia, yaani mabingwa waenda kubuza mkia, sisi tunawasaidia. Sio hivyo hata mwaka 89 bingwa na kwa Costi wanabuza mkia, tunakubali kufungwa na wao baki ligi kuu ili kuwasaidia tu wasiondokana na furaha. Yaani sisi tunafanya kwa niaba ya taifa hili. Kwa sisi tunafanya hivi vitu kwa niaba ya hata mashindano ya kabingwa wanaenda msimu huu. Hawakwenda kama mabingwa, mabingwa tulikopo ni sisi. Tukaamua kuwabeba wakaenda kule. Kwa sisi tunafanya msaada. Sasa msaada huu umesema it is enough. Msimu huu atabuza mkia ligi kuu, msimu huu atabuza mkia katika mashindano ya klabu bingwa. Hawana uwezo wa kwenda klabu bingwa robo finali. Hawana uwezo na hawataweza. Mafanikio ni makubwa tu. Hawa Makolo ni mwaka 2021-22 wanacheza robo finali ya kombe la shirikisho, ndio mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa ya Yanga ni kucheza finali msimu uliopita. Nani mkubwa hapo? Sema mimi Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Asante. Asante.